Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mtandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya meneja wa msanii Diamond Platnumz kutoka WCB anayefahamika kwa jina la Salam CK bana ameendelea kusisitiza dau la msanii bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa sasa akifanya show kumlipa dola za Kimarekani shilingi 100,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 255 za Kitanzania bana. Siku ya jana bwana mkubwa Salam CK kwenye moja interview ambayo amefanya na kituo cha habari ambacho kipo hapa nchini kwetu Tanzania amezungumza kauli hiyo na kuweka wazi ya kwamba hivi sasa bwana mkubwa Diamond Platnumz bana dau limepanda bana kutoka mwanzo ambao alikuwa analipwa shilingi milioni 100 za Kitanzania, lakini hivi sasa dau lake bwana mkubwa huyu limepanda mpaka kufika shilingi milioni 255 bwana, kwa maana kwamba ni sawa na dola 100,000 za Kimarekani. Kwa hiyo ukimtaka bwana mkubwa Diamond Platnumz bana uandae mpunga wa shilingi dola 100,000, kwa maana kwamba uwe na shilingi milioni 255 za Kitanzania. Bwana mkubwa Diamond Platnumz atakuja kufanya show iwe nyumbani kwako au sehemu yoyote ile baada ya kumwandalia mpunga huu bwana. Baada ya kuzungumza kauli kama hiyo, bwana mkubwa Salam CK kulibuka na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii siku ya jana na leo pia. Watu wengi wamezungumza mambo mengi sana juu ya maendeleo ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa sasa amekuwa ni mtu ambaye anafanya kazi za kawaida sana, especially amebase sana katika swala zima la kiki na amekuwa ni mtu ambaye sio katika swala zima la muziki kama ilivyokuwa mwanzo. Sasa hizi milioni 255 kiukweli endapo kama utatoa kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz huenda ikawa labda ukazipoteza tu, kwa sababu upepo bwana mkubwa Diamond Platnumz bana umepungua sana hivi sasa. Hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki baada ya hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Salam CK ambaye ni manager bwana mkubwa Diamond Platnumz bana. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada Mange Kimambi bwana amefunguka kicheko baada ya hiki ambacho kinaendelea na kutoa lugha kama za matusi hivi kumtukana bwana mkubwa Salam CK baada ya hiki ambacho amekizungumza juu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz bana. Kwanza ameandika, kwa hela hiyo kiukweli labda niende kujenga au nipeleke kwa watoto yatima kuliko kupoteza pesa yangu kumuita msanii ambaye hivi sasa upepo wake umepotea, anaendekeza kiki za kuwa na msichana ambaye aendani naye, na amekuwa ni mtu ambaye anaendekeza swala la kiki katika swala zima la kuweza kukuza career yake ya muziki. Kwa hiyo siwezi kuandaa milioni 255 nikamuita Diamond Platnumz, ni bora niandae milioni 255 nikawaunganisha bwana mkubwa Harmonize pamoja na Alikiba waje kufanya show nyumbani kwangu, huenda nikapata ladha ile ambayo mimi nahitaji kuliko kutoa shilingi milioni 255 nikampatia Diamond Platnumz ambaye hivi sasa tayari ameshuka kabisa katika level za muziki bana, na sidhani kama ataweza kupata show tena kwa sasa hivi, kwa sababu hata ile milioni 100 ambayo alikuwa ameiweka kipindi cha nyuma, kiukweli kupata show ilikuwa kazi sana. Amekuwa ni watu ambao akificha tu, amekuwa ni mtu ambaye akienda kupiga show vijijini, anadanganya kwenda Marekani, lakini Marekani ambao anakuja huku zile kumbi za starehe ambazo mimi nazifahamu zenye ambazo wanaingia matajiri, sikuwahi kusikia hata muziki wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa iweje kusema kwamba anatoka huko Tanzania kuja huku Marekani kuja kufanya show? Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure kimekuwa ni cha uongo. Amekuwa ni watu ambao wana fake maisha kila siku kumfanya Diamond Platnumz kuwa wa thamani, wakati amekuwa ni mtu wa kawaida sana. Na kiukweli hii pesa ambayo wameitangaza hivi sasa haistahili kwa Diamond Platnumz kwa sasa hivi, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye upepo wake umeshuka. Labda kile kipindi ambacho nilichokuwa nampromote mimi wakati nipo huko Bongo, wakati yupo na mwanadada Wema Abraham Sepetu, huenda ikawa labda pesa hiyo tungeweza kuandaa, kwa sababu yule ndo alikuwa Diamond ambaye anaimba nyimbo unakaa unazisikiliza, lakini hivi sasa amekuwa ni mtu tu wa kufokafoka tu kwa nyimbo ambazo anaimba hazieleweki bana. Mbadala wake amekuwa ni mtu ambaye amekolezwa na malimbwata ya uchawi ambayo yanatoka huko Zanzibar, ambapo ameshirikiana mama mzazi wa Zuchu pamoja na mtoto wake Zuchu bana kumloga bwana mkubwa Diamond Platnumz ili asiwe bora tena kimziki. Mbadala wake wanataka kuichukua nyota ya Diamond Platnumz ambayo yeye amekuwa akichukua nyota za wenzie. Sasa kiukweli ulogi umemrudia yeye mwenyewe, kwa maana kwamba Zuchu ameandaliwa kuchukua nyota ya Diamond Platnumz. Endapo kama Diamond atapotea bana kimziki, basi Zuchu atasimama bwana, na ndio maana hivi sasa Zuchu amekuwa akimlingia sana bwana mkubwa Diamond Platnumz, na yeye amekuwa ni mtu ambaye akijishusha sana kwa Zuchu. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi siwezi kupoteza shilingi milioni 255 nikaziandaa kwa ajili ya Zuchu, I mean ya Diamond Platnumz kufanya show bana. Ni bora hiyo pesa niipeleke kwa watoto yatima au nipeleke maeneo husika, au tu bora nimpatie hata mtoto wangu azichezee hizo pesa kuliko kuzipoteza kwa mtu ambaye hivi sasa ameshuka kimziki bana. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza mwanadada Mange Kimambi bana kupitia ukurasa wake wa Instagram na kufunguka mazito juu ya Ambacho amekizungumza bwana mkubwa Sallam SK kama vile amekihala hivi kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz kiukweli hana thamani au hadhi ile ambayo ya kumlipa shilingi milioni 255 bwana, imekuwa sio I mean, unaweza ukapoteza hiyo pesa kwa sababu hata tulisikia juzi kati hapa Otile Brown bana, msanii kutoka Kenya, alishakuzungumza kusema kwamba Diamond Platnumz ni msanii wa kawaida sana, amekuwa ni watu ambao akimpamba tu kuonekana kama vile international, lakini sio msanii international kwa sababu wamezoea kiki na amezoea kuwadanganya Watanzania. Lakini huku Kenya wasanii wote tunafahamu ya kwamba Diamond ni msanii wa kawaida sana, na hata Nigeria pia wanafahamu ya kwamba Diamond sio msanii mkubwa bana, lakini Tanzania kwa sababu mmezoea kudanganywa na Diamond, basi mnatengeneza mazingira ya kumuita kwamba Diamond ni msanii mkubwa. Hayo ni maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Otile Brown akiunga mkono hiki ambacho amekizungumza madada Mange Kimambi. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa ni watu ambao wakiclash hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Sallam SK kusema kwamba amejifurahisha tu kuzungumza. Hakuna mtu ambaye anaweza akatoa shilingi milioni 255 kumuita Diamond Platnumz kuja kufanya show, kwa sababu sasa hivi Diamond amekuwa ni wa kawaida sana, anaendekeza sana kiki, na hata juzi tumeona picha zake zinasambaa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii akionekana anapiga na wamama loko tu wa mitaani picha na nini. Kwa hiyo kwa msanii mkubwa kama huyu ni ngumu sana kupiga picha na wamama mitaani. Kwa hiyo hivi sasa kiukweli hadhi yake Diamond Platnumz bana imeshuka. Kwa hiyo kwa hii hela ambayo ameizungumza bwana mkubwa Sallam SK bwana Mendez, kiukweli ametupiga bwana. Hakuna mtu ambaye atakayetoa shilingi milioni 255 kumuita Diamond Platnumz wa hivi sasa kwenda kufanya show, kwa sababu upepo wake umeshuka sana. Hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya wadau mbalimbali ambao wanaolizungumzia hili swala ambalo amezungumza bwana mkubwa Sallam SK bana siku ya jana kumzungumzia bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa thamani yake imepanda na kusema kwamba ili kuja kufanya show inatakiwa muandalie shilingi milioni 255. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wangu wa Media, unaungana na Sallam SK kumuunga mkono Diamond Platnumz bwana kutoa shilingi milioni 255 kuja kufanya show, au unaungana na mwanadada Mange Kimambi kuiclash hili swala la kusema kwamba Diamond Platnumz hivi sasa upepo wake umeshuka, haiwezekani ukatoa shilingi milioni 255 kumuita kwa ajili ya show bana. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope enjoy mwanzo mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba bana ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakazokuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Lakini usisahau ya kwamba hii ni channel yako bora kwa ajili ya kukupatia update zote kali za mastaa ambao wewe unawapenda bana. Kama nilivyokuambia hapo, ili kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zitakazokuwa na trend hapa Bio Media, kitu ambacho tunaomba ni kukeep subscribe kwenye channel yetu hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini vile vile unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili iwe rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakazokuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Nimeongea hivi kwa kusisitiza kwa maana kwamba na kuomba wewe mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media ubonyeze neno lililoandikwa subscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.